Ulimwengu mema yote. Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Shukrani yake 50,000. Familia moja wanamshukuru Mungu kwa mama wa familia kujifungua salama na kuwajalia mtoto. Pia wanamshukuru Mungu kwa kupangiwa kituo kipya cha kazi. Shukrani yao 200,000. Venance Kweka anamshukuru Mungu kwa kumbukizi yake ya kuzaliwa. Shukrani yake ametoa 280,000. Familia ya Deogratias Ngoma inamshukuru Mungu kwa kutimiza miaka 15 ya ndoa. Shukrani yao 50,000. Familia ya Ndimbo anamshukuru Mungu kwa kijana wao kumaliza mtihani salama. Kwa maombezi ya Roho Mtakatifu wanamwombea ufaulu mzuri. Shukrani yao 50,000. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa mtoto wao Melissa Samueli kutimiza umri wa miaka 13. Wanamwomba Mungu azidi kumbariki. Shukrani yao 30,000. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kumwepusha na ajali ya kugongwa na gari. Pia anatoa shukrani kwa kumaliza deni la mkopo benki. Shukrani yao 50,000. Familia moja anamshukuru Mungu kwa ulinzi na baraka anazowajalia. Wanamwombea mzaliwa wao wa kwanza, Mungu amtangulie katika kila hatua. Shukrani yao 100,000. Janet Gervas anamshukuru Mungu kwa kupata kazi na anamwomba Mungu amlinde katika kazi hiyo. Shukrani yake 20,000. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kumpatia uhai na kujibu maombi yake. Kwa maombezi ya Mama Bikira Maria anaomba Mungu aendelee kumshushia baraka. Shukrani yake 10,000. Kwaya ya BMMM anamshukuru Mungu kwa kuweza kuhudumu miaka miwili. Wanaomba baraka na neema katika utume wao. Shukrani yao 100,000. Familia ya Mkongo anamshukuru Mungu kwa binti yao kumaliza kidato cha sita. Shukrani yao 50,000. Familia moja wanamshukuru Mungu kwa kufikisha miaka 23 ya ndoa yao. Amani na afya njema vitawale katika maisha yao. Shukrani yao 100,000. Kristo mmoja anamshukuru Mungu kwa kumjalia kiongozi wake wa kazi anayemjali, anamwombea Mungu azidi kumbariki. Shukrani yake 10,000. Familia ya Mshasha wanamshukuru Mungu kwa kijana wao kumaliza salama masomo yake ya kidato cha sita. Shukrani yao 100,000. Skolastika Kanyika anamshukuru Mungu kwa kumponya kaka yake ajali na pia kumpatia mavuno ya shamba lake la miti. Shukrani yao ni 100,000. Prosper Uiswa anamshukuru Mungu kwa kesi yake ya ardhi kukaribia kukamilika. Anaomba Mungu haki ikapate kutendeka. Shukrani yake 50,000. Jumla ya shukrani kwa wiki hii ni 1,470,000. Tunawashukuru wote wanaomrudishia Mungu shukrani. Jumuiya zifuatazo watafanya maadhimisho ya somo wa jumuiya zao siku ya Jumamosi, nazo ni kama ifuatavyo. Jumuiya Mtakatifu Fernandi wa Kastila wao wataadhimisha saa 10 jioni. Jumuiya ya Bikira Maria wa Fatima wataadhimisha saa 10 jioni. Jumuiya ya Mtakatifu Beda wataadhimisha saa 1 asubuhi, na chama cha Mtakatifu Beda watangaza neno wao wataadhimisha saa 4 asubuhi. Tusikilize matangazo kutoka kamati ya liturujia. Jumanne ya wiki hii tarehe 26 ni Jumanne ya mwisho wa mwezi, na kama kawaida yetu hapa parokiani kutakuwepo na misa ya wazee na wagonjwa itakayoanza saa 10:30 jioni. Basi tuwalete wagonjwa katika misa hiyo, lakini pia na sisi waamini wote tushiriki misa hiyo. Ibada ya Rozari Takatifu inaendelea kila mara baada ya misa ya kwanza, misa za asubuhi, na misa ya Twende nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuandaa mchango huo. Kama tulivyosema, mwisho ni Jumamosi. Tunatakiwa tuwe tumewasilisha mchango huo jimboni. Niwaombe sana sana viongozi, ndani ya hizi siku 5 zilizobaki tuhakikishe tunakamilisha. Lakini pia kama tunakumbuka hii warsha ya jimbo itakayofanyika tarehe 6 mwezi wa 6, parokia kama parokia waliona umuhimu wa jinsi gani mnavyojitoa wanaparokia katika michango. Basi kamati tendaji pamoja na baba paroko na halmashauri nzima ya parokia tukaona ni vyema tuwalipie watu 200, yaani kuwalipia ile ada ya 5,000, lakini pia tuwalipie usafiri wa kwenda na kurudi. Tukaomba basi walete majina kutoka kwenye jumuiya zetu hao waamini 200. Cha kushangaza mpaka sasa hivi yameletwa majina 16 tu, na tumebaki na wiki ya maandalizi wiki moja tu. Sasa kama zoezi hilo la kuleta majina kwa Dayosisi Buyobe limekuwa gumu, tumeona labda tufanye hivi, viongozi wote wa kanda wahakikishe wanachukua fomu hapo halmashauri ya walei zile za kujaza wale waamini, angalau kila kanda wasipungue watu 5. Kwa hiyo wewe kiongozi wa kanda basi zungukia jumuiya zako uhakikishe unapata watu wasiopungua 5, utuletee majina yao, na mwisho wa kupata hayo majina ni siku ya Ijumaa tarehe 29, ili tuweze kuwasilisha hayo majina siku ya Jumamosi tarehe 30. Niwaombe sana viongozi tutumie nafasi hii ambayo baba paroko ameiona ni vyema kutusaidia katika hilo, kutulipia ada pia na usafiri wa kwenda na kurudi siku hiyo ya tarehe 6 mwezi wa 6. Niwaalike sana viongozi tupite halmashauri kwa ajili ya kuchukua hizo fomu tujaze majina yao. Lakini pia niendelee kuwakumbusha warsha ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam tunaendelea kuandikisha na ni siku ya Jumamosi. Kama tulivyosema hapo mwanzo, hata kama hutoshiriki basi wewe changia, utakuwa umechangia, umemuunga mkono Baba Askofu Mkuu katika kuendeleza kituo chetu cha Hija Pugu, lakini pia kujenga kanisa mbadala. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tusikilize matangazo ya ndoa kwa mara ya kwanza. Matias John Machemba kutoka parokia ya Ilemela Mwanza na Helena Edward Ernest kutoka Mgokolo Shinyanga. Wao wanatarajia kufunga ndoa tarehe 27 ya mwezi wa 6. Kwa mara ya tatu tuangalie ubao wa matangazo, na yoyote mwenye kujua kizuizi cha ndoa hizi zisifungwe basi alete taarifa kwa baba paroko. Tumsifu Yesu Kristo. Mwisho wa matangazo ya Dominika, nawatakia Dominika njema na pia nawatakia Pentekoste njema.
Basi tumebahatika kusali neno la Baba Shemasi ambaye nadhani mmesikia tu sauti yake akiwaambia mpeane amani. Sasa na
Mungu ni mwema kila wakati. So I'm Nicholas Thierry, a conventual Franciscan friar from Burkina Faso in West Africa. I'm studying in Nairobi, Kenya. So I've come to visit you and stay with you some few weeks. Thank you.